Wanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Ray C pamoja na Rayvanny Vanny Boy. Naona Rayvanny bwana hapa amekuja kumwandikia ujumbe Ray C, baada ya Ray C bwana kuwa ameposti hapa bwana EP ambayo ya Rayvanny ambayo ameshirikishwa humo ndani na ameshirikishwa kwenye wimbo unaoitwa Honey.
Okay. Sawa.
Ni wimbo namba 8. Unaona bwana hapa naona kuna Gucci, wimbo unaitwa Sweet, lakini kuna wanaweweseka, kuna Born and Cried, kuna Fall in Love, kuna My Love. Fall in Love amemshirikisha Nadia Mukami, My Love amemshirikisha Rock, Miss You I Miss You amemshirikisha Zuchu, nadhani mshatoka eh?
Yeah.
Ya, kuna Honey amemshirikisha Ray C, alafu kuna Tekero Tekero amemshirikisha Mario.
Mario. Mario anakuambia ngoma ni hatari hiyo.
Sasa Ray C eh?
Anaambia sasa kwamba hii ngoma hii itakuwa ni ngoma ya mwaka. Kila mtu anavutia kwake.
Sema sasa yule jamaa tunakumbuka hata yule jamaa alisema yani wasiponipa tuzo ni msanii bora wa mwaka, wimbo bora wa mwaka, video bora wa mwaka.
Mwaka si huyo bora wa mwaka, video bora wa mwaka. Yeye vyote akajipa yeye mwenyewe. Si sasa tuna Harmonize alivyojipaga matuzo mwaka juzi, kwa mwaka juzi aliandika si ni nini leko lebo bora Konde Gang, si nini nini bora msanii chipukizi Ibra, si msanii wa mwaka Harmonize. Yaani akajipa vipengele vyote yeye mwenyewe. Sasa waache watu watoe maamuzi bana.
Huyu hapa Ray C akaja akasema wimbo namba 8 ni zawadi yako na umpendaye kuelekea sikukuu ya wapendanao. Asali, honey, hii iende kwako na umpendaye. Flowers part 2 tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2022. Rayvanny, asante sana kwa kunishirikisha my brother. Much love to you. Kuweka emoji za kopa kopa kama yote. Rayvanny bwana akaja kuchukulia poa, akaja akamjibu Ray C kwa kumwambia kwamba ilikuwa ni ndoto yangu kuimba na wewe my lovely sister, I swear to God kwamba naapa sidanganyi kusema natafuta umaarufu.
One day. Anaapa Kwamba nilikuwa na one day nahisi nikija kupata nafasi nikaimba na Ray C tafurahi sana.
Ni kama Harmonize alivyokuwa anasema kwamba ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuimba na nani?
Jide.
Ya Jide, lakini vile vile akasema kwamba 20% alikuwa anamkubali sana, lazima afanye kitu, lakini sijui kwa nini ilififia bwana ile collab.
Okay. Nanili kaliweka msingi yake kashikaje ka 20% ili msichukuliane tu poa kwamba labda mimi kwa sababu ni legend kwenye game, na wewe kwa sababu ni damu changa inawaka, ukinishtua tu mimi nitakuwa twende. Akasema hapana, lazima tufuate na akasema kwamba mimi sitaki kutumika kama yani usinitumie mimi kwa ajili ya kuleta majungu tena kwa mtu mwingine. Kwa maana yake yani wako vizuri sana.
Okay. Yule jamaa anaonekana principal kwamba alafu sitaki ufanye remix.
Sitaki kufanya remix, tuingie studio tuandike kitu kipya. Tuandike ngoma mpya hiyo fresh. Labda mshikaji walishindwa kufika kwenye hayo makubaliano.
Inawezekana labda Harmonize alikuwa anataka remix.
Mama Neema Neema uliniacha na siku 8. He, Neema angepita. Yao yao mama Neema umeondoka, angepita mle mle na yeye. Kwa hiyo ikabidi asema hapana, tufanye ngoma mpya.
Sijui kwa nini alikataa.
Yeah, si ndio hivyo tu, mtu anajikubali. Unajua kujisimamia ni kitu kizuri kwamba tu unataka kufanya kazi na mimi, basi tuingie studio tuandike ngoma mpya na sio kufanya remix. Na kama unajua sometimes mtu anaweza kaja kwako na hisi labda kwa sababu wewe huyu jamaa ana shida, nikimshtua hivi hawezi akakataa. Kumbe na yeye ana kitu, anajiamini katika kitu alichonacho hicho hicho kidogo, anaisharizika. Hawezi kusema kwamba eti oh tufanye kazi no, na yeye akasema ah twende bana, hey, sio utakuwa umeniokoa sana ndugu yangu. Siku nyingi. Na unajua wapo hivyo ambao ukimshtua tu sema mwanangu nimeambiwa mwanangu nimepata kazi, mwanangu nifanye kazi na mtu fulani. Lazima kidogo ujisimamie. Legend kazini.
Yeah. Akaendelea kwa kusema kwamba Rayvanny, mimi ni shabiki yako mkubwa. You are so talented my sister. Let's do it. Akamtagi pale Ray C Tanzania.
Okay. Ray C Tanzania.
Yaani huyu ndo akuweka hata Ray C underscore TZ.
Ni wajue popote tu anakoenda. Wajue kwamba yes, Ray C Tanzania. Okay. Are you from Tanzania? Yes. Okay. Thank you. I like that. Yeah, yeah.
Proud to be.
So, yeah, nchi yangu. Unajua popote ulipo jivunie kuwa Mtanzania. Kwa wengine wanaenda nje kidogo anza kukataa.
Mimi nitoka South Africa.
Unatokea wapi? Tokea nje yani huko karibu na Misri yani pale yani. Wewe sema mimi ni Mbongo. Kuwa proud na nchi yako.
Kuwa proud na nchi yako, jivunie. Kama Ray C anajiita Ray C Tanzania. Na mimi ndakuja nijiite na mimi wa Tanzania hivyo hivyo, sio ma TZ underscore TZ kama ya Harmonize. Inaweza kuwa labda hata underscore TZ wakati akamaanisha vitu vingine sana, au labda Harmonize ile TZ labda inamaanisha tatizo, labda usijue nini, ameweka kifupi. Underscore TZ.
Baada ya Rayvanny kuwa amesema hivyo, Ray C akaja akasema kwamba this means a lot to me and thank you my brother Rayvanny. Sasa kwamba King Chui kwa sababu kwamba sasa kolabo yako na JB iko wapi?
Justin Bieber alituambia, yeah of course, alituambia Rayvanny, akamwambia si nini si Dan J, au wakati sana yale amua tu kuandika. Lakini huwezi jua, na watu kwa jua labda walikuwa wanahisi labda kwenye hii EP part 2 nini nini, anza wakawemo hao magoma ambao aliweza kuwatag wasanii wakubwa wa Marekani, aliweza kuandika kwenye Insta story, si nini Chui featuring JB Dan.
Alafu walikuwa wingi.
Walikuwa wengi wakubwa wakubwa wasanii. Sasa, Rayvanny kapiga hatua. Labda ndo yale makubaliano pia, labda hamna kutoa video, si ni sojo zile tena zinawezekana. Tunatoa audio tu lakini video hamna. Lakini mimi nakubali tu, nakubali. Naweza nikatoa tu hata video mimi mwenyewe. Ila sina na kuweka mwana pale kwenye kipengele cha Justin Bieber, naanza tu kuimba tu mimi mwenyewe hivyo tu yani, lakini Justin Bieber yupo. Mimi natoa tu audio fresh.
Sasa kwamba Rayvanny umeonesha kweli ilikuwa ni ndoto yako kwa kumshirikisha, maana wengine wanasemaga tu, ila wewe umefanya kwanza kwa vitendo, ndo kasema.
Okay. Baada ya kumshirikisha ndo akasema kwamba ilikuwa ndoto yangu kufanya kazi na huyu.
Ndo kasema.
Okay.
Kuna wengine wanasema ndoto yangu ili yule msanii ajiseti
Ndo ajiseti sasa mwenyewe aingie kwenye mpango, lakini kapiga chini chini, kamtafuta dada, dada nataka tufanye hivi na hivi na hivi.
bila kumwambia na kukubali sana.
Bila kumwambia nakubali sana nini, kimya kimya tu mle. Alafu ngoma ikaja katiki fresh.
Huyu hapa anasema kwamba naamini itakuwa ngoma moja tamu sana ise. Kwa sababu kwamba si umtaje huyu ambaye kazi yake waga ni kusema kwanza. Huyu anasema kwamba kumtaja nani? Huyu anasema kwamba Rayvanny wa Paula tunakupenda sana. Wasa kwamba wasalimie Neymar pamoja na Messi
Okay.
huko Ufaransa.
Faransa, okay.
Wasa kwamba si aseme tu kama ni Konde Boy ndo waga mtu wa kusema kwanza.
Alafu ndo anakuja anatoa kazi.
Ndo anakuja kutoa kazi.
Sawa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hello.